Haleluya. Basi tuombe alafu tuendelee. Baba, kwa jina la Yesu, naomba tena jioni. Haleluya. Hiyo haleluya haikuwa ya kujaribisha chombo, ni haleluya kabisa. Haleluya. Sasa tunaendelea kujifunza. Tumefikia pointi ya ngapi? Hamnijibu. Tumefikia pointi ya ngapi? Pointi ya ngapi? Ya tatu leo. Ya tano ya nini? Pointi ya tano ya nini? Wengine hawanijibu. Maswali yangu yote yana majibu, na ninapoyauliza nataka unijibu. Nataka nijue tu kama tuko pamoja. Naona kama vyombo hivi itabidi ama nikae sehemu moja tu nadhani. Nadhani leo imesetiwa ukae sehemu moja. Amen. Nimesema amen. Kwa tumekuwa tukijifunza mambo gani ufanye, mambo gani ufanye ili usifanye seksi kabla ya ndoa au nje ya ndoa. Mambo gani ufanye? Tumejifunza mambo gani ufanye. Mambo gani ufanye. Mambo gani ufanye ili usifanye tendo la ndoa kabla ya ndoa. Nianza kwanza kukuonyesha athari za kufanya tendo la ndoa nje ya ndoa. Nilikuonyesha na nikakupatia sababu 40. Hii sauti sijapenda kabisa. Hakuna microphone nyingine nzuri? Hello? Ni ama sauti yangu ndio sio nzuri au microphone sio nzuri? Nani pia amegundua microphone ama sio nzuri au sauti yangu sio nzuri? Haiko sawa eh? Haiko sawa, haiko sawa. Hallelujah. Itakiwa mmeshafanya testing mapema kabisa ili kupunguza shida kama hizi. Anyway, twende hivyo hivyo. Nani ambaye ananisikia? Kwa nilikufundisha sababu 40 kwa nini usifanye tendo la ndoa kabla ya ndoa. Na sasa nakufundisha mambo gani ufanye ili usifanye tendo la ndoa kabla ya ndoa, kama hiyo ndio nia yako. Na haya mambo ya kufanya yanahusiana, sio jambo, ni yote ya muhimu, ni yote kwa pamoja ukiyafanya ndiyo utapata matokeo ambayo yanatakiwa. Nisikie amen. Ni yote kwa pamoja. Ukisema mimi nimependa mawili, haya mengine nadhani mimi sitayafanya, basi hutapata matokeo. Na watu wengi huwa hawajui kwamba mambo yanayofanya mtu anakuwa imara sio jambo moja, ni muunganiko wa vitu vingi. Ila watu wengi wanapokopi kwa mtu, anakopi baadhi ya vitu. Kwa ndio maana hapati matokeo sahihi, kwa sababu kile ambacho yeye anakifanya ni sehemu tu ya mambo yamefanya mtu amekuwa hivyo alivyo. Yako mambo mengi ambayo mtu anafanya au hafanyi yanampelekea kuwa hivyo alivyo. Ni mambo mengi, sio jambo moja, sio jambo moja, sio jambo moja. Ila watu wengi wakianza kumwiga mtu au kumfuata mtu, anafuata jambo moja au mawili, alafu anashangaa mbona mimi si kama jamaa. Yeye anafanya zaidi ya hivyo viwili. Si naeleweka? Asema amina kama unaelewa, na kama unaelewa kaa kimya. Si naeleweka? Yaani iko hivi, kunakuwa na vitu zaidi ya kimoja, zaidi ya viwili ambavyo mtu anafanya Vinamfanya anakuwa hivyo alivyo kwenye kila eneo la maisha ya mtu, iwe ni kazini, kwenye biashara, kwenye masomo, kwenye huduma, kwenye ndoa. Kunakuwa na jambo zaidi ya moja. Sio tu kupika vizuri. No, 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 no. Sio tu upishi mzuri, sababu wewe umeiga kupika vizuri. Kuna mengine ambayo hujayaiga, ndio maana hupati matokeo husika. Kwa hiyo haya mambo ambayo nakwambia yatafika 7. Yatafika mangapi? Na leo tuko la 5. Yote kwa pamoja ndio sasa yatakupatia matokeo ambayo ninayasema. Yote kwa pamoja. Ukiacha mengine ukafanya mengine, hupati matokeo husika, huyapati. Ni sawa na hivi, kuna mambo au kuna vitu vinaifanya Coca-Cola iwe Coca-Cola au iwe na ile ladha. Sio kitu kimoja tu. Kuna vitu vingi. Sasa wewe ukisema umependa tu ile gesi tu, haifanyi ikawa Coca-Cola. Kikikosea kimoja utapata kitu hivi, ila sio Coca-Cola. Kwa nini? Kwa nini? Kuna vingine ilitakiwa pia viwepo, wewe hivi hujaviweka. Amen. Kwa tumejifunza mambo mpaka saizi mambo manne. Jambo la kwanza nisema hivi, ili usifanye sex kabla ya ndoa, jambo la kwanza ni lipi? Dhamiria kutoka wapi? Udhamirie kwa dhati. Dhamira ya dhati ni azimio la moyoni. Umeazimu moyoni mwako na unakuwa tayari kulipa gharama zozote za kulipwa ili uitimize hiyo adhma. Nisikie amen. Baada ya kuazimia kwa dhati, uishi hapo. Cha pili, unaepuka nini? Wengine hawaongei. Kingine nataka nijue kama wako unaelewa. Kingine kipi? Cha pili, Uamsha nini? Sema sentensi nzima. Naona amnisemeshi. Nime Epuka mambo yote. Unaepuka mambo yote yanayofanya nini? Yanayoamsha au yanayochochea hisia za nini ambazo unazo. Kwa jambo lolote litaamsha hisia au zimeamka zenyewe tu, jambo ambalo litachochea unaliepuka. Na nikasema mambo ya kuepuka. Amen. Jambo la tatu nikasema ni nini? Chagua, epuka marafiki wasiofaa. Usiende na mtu mwenye hasira nyingi, utajifunza njia yake. Enenda na wenye hekima, nawe utakuwa na hekima. Amen. Jambo la ngapi hilo? Jambo la nne nikasema nini? Jiweke chini ya mtu mwenye mamlaka juu yako. Mtu ambaye unamheshimu, unaogopa kufanya mambo fulani, ukijua kama akifahamu nisingependa. Kwa kuna mambo huyafanyi sio kwa sababu hayafanyiki, ni kwa sababu kuna mtu unamheshimu, kuna mtu unamuogopa. Usingependa ufanye jambo ambalo amekataza. Usingependa. Yaani upendi. Naingia jambo leo la tano kwa ufupi sana, sababu leo tuna shughuli nyingine. Kwa leo nitaongea nusu saa tu afu namaliza. Amen. Kwa jambo la tano, jambo la tano ni lipi? Okay, la kwanza, la pili, la tatu, la nne, la tano. Ndio la leo. Sawa. Nataka nijue kama hiyo umeshaliandika na. Jambo la tano ni jishughulishe na shughuli za kanisani. Tafuta jambo kanisani.
Uwe na kitu kanisani ambacho unajishughulisha nacho. Tafuta kitu kanisani. Kanisani. Yaani usiwe kanisani ni mtu wa kuja tu unakaa, unahubiriwa, unaimba, unaondoka. Tafuta kitu, uwe na kitu kanisani ambacho unajishughulisha nacho. Yaani uwe na shughuli, sema shughuli. Na nitakwambia kwa nini ni muhimu. Yaani ujishughulishe na jambo fulani kanisani. Uwe active kanisani. Kuwe na jambo kanisani. Kuna watu hawako busy kanisani, ila kuna watu wako busy sana mtaani. Yaani ana mambo mengi anafanya mtaani, ila kanisani hana kitu ambacho anafanya. Kwa hiyo nimesema uwe na kitu kanisani ambacho unajishughulisha nacho. Yaani uwe na shughuli fulani. Na kwa nini ni muhimu iwe hivyo? Sababu ya kwanza, hii inakusaidia nini? Nimesema uwe na shughuli fulani unafanya kanisani. Uwe na jambo fulani unafanya kanisani. Itakusaidia kuto kufanya sex kabla ndoa. Kivipi? Jambo la kwanza, mtu yeyote akianza kuwa active kanisani anaanza kuwa karibu na Mungu. Yaani mtu akianza kujishughulisha na mambo ya kanisani, yaani anashangaa tu unaanza kuwa karibu na Mungu. Kwa hiyo na ile kwanza kuwa karibu na Mungu, hata ile hofu ya Mungu inaongezeka. Yaani mtu ambaye kanisani ni idol na mtu ambaye kanisani kuna mambo anafanya, yupi rahisi kufanya ujinga? Yeah. Na mwenyewe ni shahidi. Mtu anapoanza kufanya mambo kanisani, automatically anaanza kuwa karibu na Mungu. Sababu akiwa kanisani, akiwa kwenye zile shughuli za kanisani, yeye pia anaanza kusikia neno la Mungu mara kwa mara, sababu anapatikana kanisani. Anaanza kuwa kanisani, yeye haji tu kwa sababu kuna ibada. Kuna siku nyingine atakuja sio ibada. Kwa hiyo inakusaidia sana ile kuwa active kanisani, ile kuwa kuna jambo unafanya kanisani, unashangaa tu unaanza kuwa karibu na Mungu. Unashangaa tu. Unashangaa. Cha pili, ukianza kuwa na jambo kanisani unafanya au unajishughulisha nacho, ni kwamba unaanza kuwa karibu na viongozi wa kiroho. Yani automatically. Mimi wako watu baadhi ambao wamekuja kwangu wakaniomba niwe baba yao. Yaani kwamba naomba niwe chini yako, uwe unanilea. Wewe mtu akwambia hivyo, utamwambiaje? Utamwambia karibu. Ile anataka umlee, ila yeye kanisani anakuja Jumapili tu. Baba nikwambia unilee, mbona kama vile unilei? Malezi sio hivyo. Kuna wenzako hawajawahi hata kuniomba, ila nawalea. Ila yeye akasema, baba naomba nilikuwa nakutafuta, naomba tuonane. Nilikuwa naombi, ulisema kwamba tuwe na mtu ambaye tujiweke. Mimi nimekuchagua wewe sasa. Nataka niwe chini yako sasa. Kwa hiyo nilikuwa naomba unilee. Nini baba? Nikikosea nionye. Sawa? Yaani baba nikalipie, nionye, nifundishe, nielekeze, nichape. Sawa baba? Mimi kwako ni mtoto. Alafu anaondoka. Anakaa nyuma kule, baada kisha anaondoka. Sasa utamlea lini sasa? Utamlea lini? Anakaa nyuma kule, baada kisha ameondoka. Baba mimi unakumbuka nilikwambia unilee? Basi kuna wenzako hawajawahi kuniomba kuwalea. Hawajawahi. Ile tu kwamba kuna jambo kanisani anafanya, automatically I will be interested in this guy. Mimi namna rahisi ya kuwa karibu na mtu yeyote nifanya jambo ambalo pia anafanya. Hiyo ndio namna rahisi, sababu mtakutana kwenye zile shughuli, bado atataka akujue tu. Wewe ni nani? Kila siku nakuona. Mimi kila siku nikija kanisani huwa napita pale ofisi ya media, huwa nakuta watu.
Na wafahamu kwa majina. Ila kila siku utaniambia baba, nimeshakwambia naitwa Alex. Andika basi. Nitaandika. Unakumbuka? Nani? Baba nishakwambia Alex. Watu wengi hudhani hivi kwamba akiwa mbali, sababu si yuko mbali, yani yeye anapenda ule uhuru. Nilikwambia juzi, uhuru utakuharibu. Ile kuwa karibu na mtu fulani mara nyingi uombi. Ile tu ukianza kujishughulisha na mambo ya kanisani, hata kama sio mimi, kutakuwa na viongozi fulani wa kanisani wataanza kuwa karibu na wewe. Na pia unashangaa tu hawa watu wanaanza kuvutia kukuongoza. Sababu yani kuna kitu unawasaidia, wasingependa waharibike, sababu kuna kitu unawasaidia. Kwani wewe kama kuna mtu kuna kitu unakusaidia ungependa aharibikiwe? Kwa nini? Ya, kwa sababu kwako ni wa muhimu. Kwako ni wa muhimu sana. Si ndio? Kama mko kwenye boti ikaanguka chini na inabidi uokoe mmoja, utamuokoa yupi? Huyu mwingine atangulie tu mbele za nini? Mbele za haki, si ndio? Yes, maisha yako hivyo. Kwa ile ni kuna watu wako karibu na rais. Kwa nini? Ya, anamsaidia kazi. Kwa ile kuwa active kanisani itakusaidia sana kupata mtu mwenye mamlaka bila kumtafuta. Na mara moja anaanza kuwa anataka akusaidie uwe imara. Na hata mnapoanza, yani atakufundisha mambo bila kumuuliza, na kwenye ile mazingira rafiki ya wewe pia kuuliza maswali. Hapa nikimaliza kuhubiri naondoka, huwezi kuuliza swali. Nani pia amegundua kwamba tangu tuanze hakuna nafasi ya maswali? Nani ambaye ana maswali kama nafasi ilikuwa angeuliza? Nani? Mkono juu. Ya, hata mahubiri yangu ya kesho nikihubiri huwezi kusema umeongea kwamba mashauri ya giza yanapangwa rohoni. Kivipi? Si ndio? Utauliza kesho. Utauliza kesho. Kama tunaongea hivi, si unauliza? Na mimi watu wengi niliowasaidia sio niliowahubiria, ni wale tunaongea hivi. Sasa kuna mambo pia ananiuliza, hivi baba, hapa inakuwa hapa inakuwa hivi. Nachukua daftari naanza kuchora michoro. Nachora. Nani amewekwa usiku akaona namcholea michoro? Yes, yeah, nakucholea. Napiga cha. Alafu naigawa. Mafungu mangapi? Nakata 0 80. Katikati 40. Hapa 20, hapa 60. Nani amewahi kucholewa hivyo na mimi? Yeah, check. Uliomba, ndio ulinomba. Nani ambaye ndio anasikia leo mara ya kwanza kumbe pastor unajua kuchora? Nani ambaye ndio anasikia leo mara ya kwanza kama pastor anajua kuchora? Nyosha, usione aibu, nyosha tu. Yeah. Yeah. Hawa nilio kwa nini wengine niwacholee alafu nisikucholee? Kwa sababu una elimu, si ndio eh? Ile tu, yani ile kuwa active kanisani tutakufahamu. Acha yale mambo ya kujaribu sana kumtafuta baba. Mimi tangu nije hapa sijawahi kumtafuta baba. Sikumtafuta. Nilianza tu kuwa active media. Kila akija media ananikuta. Na nisemeshe, nipo. Simsemesha nisemeshe. Baada anasema hivi unaitwa nani? Baada okay, unaishi wapi? Siku nyingine unafanya nini? Kazi unafanya wapi? Okay. Ghafla ananifahamu sasa. Na akanipatia DVD za kusikiliza. Akanipatia CD akasema hii sikilize hii. Kulikuwa na somo akasema hii sikilize hii. Wewe pia amewahi kupatia DVD usikilize. Kwa hiyo ukianza yani jishu na ukishaanza hivyo sasa, kwa sababu tulisema hivi, uwe ujiweke chini ya mtu mwenye mamlaka, utampata wapi?
Uta apply wapi? Yahusu kujiweka chini yako. Husika na kichwa cha habari hapo juu. Mimi ni shepherd wa ministry wa familia ya Shilo. Ulihubiri mwenyewe kwamba tujiweke, mimi nimekuchagua wewe, najiweka chini ya mamlaka yako, unilee wako mtiifu. Shepherd Eliza, waga ni hivyo. Waga ni hivyo. Waga ni hivyo, amjibu waga ni hivyo. Ila when you a distant observer, na hasa umri mdogo kama huu, huna shughuli kanisani unafanya, kila mtu asimame. Shika mkono kwenye kiti chako. Kina hali gani? Cha moto, kaa. Kwa wewe huduma yako ni kupasha viti vya kanisa joto, sio? Yaani ulikuja ikiwa cha nini? Cha baridi. Ukakaa pale masaa matatu, ukaondoka umekipasha. Kwa lazima uanze kujishughulisha na mambo ya kanisa. Itakusaidia kweli, sababu itakufanya uanze kuwa karibu na Mungu, utaanza kuwa karibu na watu wa kiroho wanaoweza kukuongoza, wanaweza kukemea, ambao unaweza kujifunza kwao, na automatically unaanza kupata watu wenye mamlaka juu yako, wenye uwezo wa kukuongoza, na wewe pia ukawaogopa, sababu uko active kanisani. Amen. Namba 3, ile kuwa active kanisani itakujengea mazingira ya kuwa karibu na watu walio pia active kanisani. Yaani watu pia, kwa sababu wewe ukianza kuwa active kanisani utagundua hauko peke yako. Utawapata watu wenzako wenye misimamo kama ya kwako, wenye nia kama ya kwako. Kwa inakuwa rahisi kutiana moyo, kusaidiana, sababu unapata watu ambao yeye pia yale mambo ambayo huyataki, yeye pia hayataki yale mabaya. Kwa ile kutiana nguvu, na pale pale pia unapata na marafiki wazuri kanisani, sababu tumesema kwamba upate marafiki wazuri. Unawapataje? Kwani watu huwa wanakuja marafiki? Okay, nani hapa ana rafiki kanisani? Nani hapa ana rafiki? Nani? Steve, ulimwandikia barua lini? Ulimchaguaje? Ulimchaguaje?
Tunafanya kazi pamoja, ndio ikawa rafiki yangu huyo.
Nani pia ana rafiki? Nyosha mkono juu kama rafiki, sababu nani ana adui? Sababu wengine mimi sijajali wa marafiki, mimi na maadui. Wewe Seri, nani rafiki yako?
Wapo wengi.
Tuchagie mmoja tu.
Ellen, Maria.
Ulimchagua vipi?
Tulikuwa kwenye kazi wote huku kanisani. Tulikuwa kazini wote hapa kanisani.
Yeah. Nani pia mwingine ana rafiki? Hata Jasiri ana rafiki. Nani?
Yusuf.
Ulimfahamia vipi? Ulimchaguaje?
Tulikutana kanisani hapa
Mlikuwa?
kwa wana wa Asafu.
Unaona? Nani mwingine ana rafiki? Angalia ambaye mkono uko juu au ndo naongelea au ana shughuli kanisani au. Na nyosha mkono tukuone kabisa nani ambaye hatuongee wa mtaani wa kanisani. Usiniambie mimi ni Alikiba. Hatuongei dance wa Diamond rafiki yako, hatuongei hiyo. Kanisani ukianza kuwa active, unaanza kuwapata watu wengine walio active. Kwa ghafla tu mnakuwa marafiki. Unaanza kuwa rafiki wa watu active. Pale pale automatic umepata marafiki wazuri. Nani mwingine ana rafiki? Waangalie ambao mikono iko chini, au ndio maana nahubiria kwamba wajitahidi sana. Yes. Yeah, wako wawili hapa. Na nyie baada mkutane. Unaona? Unapata watu, haya maisha itabidi tu mambo fulani, itabidi tu mambo fulani ya maisha haya uige kwa watu, usikie kwa watu. Kwa uone, yes, uone kwa watu. Kwa unakuta watu ambao wamekutangulia hata hapa kanisani. Kwa sababu kanisani kuna waliokuja kabla yako. Wana tabia ambazo tayari ni za hapa, wana mila tayari hapa. Ni rahisi wasa kuiga sasa. Tayari unakuta kanisani kuna watu ambao tayari kwa sababu wamekaa muda mrefu, wao tayari wako ndani ya mfumo wa kanisani.
Watakuongoza, utajifunza kwao, wakubwa kwa wadogo, kwa inakusaidia. Hata yale mambo ambayo kwako ni changamoto, unashangaa tu wanavyoongea, tayari wewe pia unakuwa kama wao, sababu umeingia kwenye mfumo. Ila imekusaidia ni umekuwa active kanisani. Amen. Jambo la nne, nimesema leo siongee sana sababu nataka kumalizia. Ukianza kuwa active kanisani, unaanza kukosa muda wa kufanya mambo ya kijinga. Sababu muda wako wa free upo kanisani. Yaani unaanza, mtu akiwa ana muda hana shughuli, hao ndio watu wa hatari sana duniani. Duniani watu wa hatari ni mtu mwenye muda hana shughuli. Na hasa awe na nguvu. Ni kijana ana nguvu, ana muda, ila hana nini? Hana shughuli. Kwa ile kuwa active kanisani itakufanya ule muda wako wa ziada utautumia kanisani kwenye mambo ya manufaa, na tayari umeshajiepusha kujiingiza kwenye mambo ya kijinga, sababu mambo ya kijinga unayawaza na kuyafanya muda wako wa ziada. Halo? Nani amewahi kufanya mambo ya kijinga? Waangalie malaika wachache ambao leo jioni wametutembelea. Yeah, hata mimi. Uliyafanya muda gani? Muda wa free. Jumamosi hivi saa 9. Saa ngapi? Ndio kaenda kufanya mambo ya kijinga. Sababu ulikuwa free tu, una cha kufanya. Ukaangalia TV ukawa bored. Muda unao. Baadaye ukatoka nje. Ukaja Coco Beach. Ukaogelea. Kufika kule ukawakuta wapuzi pia wamekuja kuogelea. Mpuzi mmoja akasema anapenda mkaogelee mbali kule zaidi, akufundishe kuogelea. Maji marefu. Mlivyorudi tayari mna mahusiano. Enda kule ndani mkwetu leo kawaida, mlivyorudi ni mke na mume watarajiwa. Ila ungekuwa na jambo, ungekuwa active kanisani, ungekuja kanisani sababu wenzako Jumamosi jioni kanisani. Kwa ile kuwa idle inakufanya unakuwa kwenye maeneo hatarishi, kwa sababu si una muda wa ziada. Sababu Jumatatu kazini, jioni kazini, nyumbani. Jumapili, Jumamosi unaamka asubuhi, unafua nguo. Zinaisha, sio nyingi. Wewe una nguo nyingi. Zinaisha. Saa 5 hivi unapika chai. Sasa umeshakula. Unaangalia TV. Umemaliza. Una group la WhatsApp la Loyola Girls Nyama Choma Festival. Unaenda. Kula nyama. Yeah. Kule unakutana na wajinga waliopinda. Unaona vitu fulani, unasikia pole pole unaanza kuwaza mambo ambayo kama usingekuwa pale usingeyawaza. Kuna mambo unayawaza kwa sababu kuna mambo umeyaona. Na pia umeyaona kwa sababu kuna sehemu umeenda. Lakini pia umeenda pale kwa sababu huna sehemu nyingine ya kwenda. Umeona huu mchakato? Umeona? Kuna mambo unayawaza kwa nini? Kuna mambo umeyaona. Si ndio? Kwa nini umeyaona? Kuna mahali umeenda. Aha. Kwa nini umeenda? Hukuwa na pengine pa kwenda na ulikuwa na muda. Hiyo ndio jibu lake. Unawaza, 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 baada ya muda unafanya. Ila ni kwa sababu kuna maeneo, kuna mahali ungekuwa ulienda hiki usingekiona. Biblia inatoa mfano, sio mfano, kisa cha Mfalme Daudi tukisome. Nataka tuone ni kipi kimefanya Daudi azini. Tusome. Pastor Paul nisomee. Samueli wa pili. Namalizia. Haya, twende. Tusome.
Kitabu cha Samueli wa pili. Samueli wa pili sura ya 11 mstari wa kwanza hadi wa 4.
Samueli wa pili sura ya 11 mstari wa kwanza imeandikwa: hata ikawa mwanzo wa mwaka mpya, wakati watokapo wafalme kwenda vitani.
Huu ni mwanzo wa mwaka, na kwa desturi wafalme waga wanatoka kwenda wapi? Wafalme waga wanafanya nini?
Wanatoka.
Kwa nini? Ni mwanzo wa mwaka.
Daudi akampeleka Yoabu na watumishi wake pamoja naye na Israeli wote. Wakawaangamiza wana wa Amoni, wakauhusuru Raba, lakini Daudi mwenyewe akakaa Yerusalemu.
Lakini Daudi mwenyewe akaamua fanya nini? Kubaki. Ila ni mwanzo wa nini? Na watu wafalme waga wanakuwa wapi? Yeye yuko wapi? Yeah, anapata good time. Tuendelee tuone.
Ikawa wakati wa jioni, Daudi akaondoka kitandani, akatembea
Yaani amelala tu. Jioni, kwa sababu kati ya mambo yake yanachosha ni kulala. Ukiwa unachoka. Mbavu zinauma, bwana imetosha. Akatoka. Ila anakaa gorofani na akaanza kutembea tembea.
Akatembea juu ya dari ya jumba la mfalme. Na alipokuwa juu ya dari, aliona mwanamke anaoga.
Akaona mwanamke anaoga. Ambaye asinge vitani huyu mwanamke akuwepo. Angeenda vitani asingeona mwanamke anaoga. Vitani hakunaga wanawake wanaoga. Kuna risasi, kuna mitutu tu, mabomu tu. Ile ya kwenda vitani. Ila ni mwanzo wa mwaka ambao wafalme wako wanaenda wapi? Ni siku ya Jumamosi ambao wana wanakuwa wapi? Ila yeye kabaki keko.
Naye huyo mwanamke alikuwa mzuri sana, wa kupendeza macho. Naye Daudi akapeleka akauliza habari za yule mwanamke. Mtu mmoja akasema, je, huyu siye Bathsheba binti Eliamu mke wa Uria Mhiti? Basi Daudi akapeleka wajumbe akamtoa, naye akaingia kwake, naye akalala naye. Maana yule mwanamke amekwisha kutakasika unajisi wake.
No.
Kisha akarudi nyumbani kwake.
No. Ina maana Daudi hakuwahi kuwaza kulala na mke wa mtu. Wala hata kwenye ratiba yake ya siku hiyo huo mpango haukuwemo. Haukuwemo. Sio kama eti kuna siku alimwona sokoni afa akaanza, no. Kwa sababu uthibitisho kwamba hakuwa na mpango, hata jina hamjui. Hamjui kabisa. Akacheki mwanamke anaoga. Akasema okay. Akarudi akasema hivi nyumba ile mwanamke pale anaitwa nani? Mawazo yameingia. Ila angekuwa ameenda vitani, angekuwa tu anawaza maadui na kuwapiga. Yuko idle. Anaangalia pornography. Hapa Daudi anaangalia pornography. Ndiyo mambo hapo unafanya ukiwa idle, unaangalia pornography na popcorn. Yaani unakuwa na popcorn. Unakuta ameweka pale laptop mezani pale laptop. Anaangalia movie. Pornography. Jumamosi saa 10 jioni. Ila ni mwana wa Asafu. Kwa sababu si hayuko active. Awepo asiwepo hakuna tofauti. Sababu namna ya kujitambua wewe yani huna maana kubwa sana, ni kwamba uwepo usiwepo mambo ya kwami. Ndio unajua kama wewe wala uuliziwi. Yaani uwepo usiwepo watu hawatajua haukuwepo. Kama uko hivyo wewe ni mtu hatari sana. Yaani kama hapa kanisani wewe uwepo usiwepo hakuna mtu atajua. Kwa sababu huna shughuli. Kuna watu wasipokuwepo utawajua tu. Fulani yuko wapi leo? Simuoni yuko wapi?
Sababu ana shughuli fulani. Waga atuliziwa na fulani kwa waga anakaa pale bana, no. Waga atulizani watu kama hao. Kwa Daudi anaona vitu ambavyo asingeviona kabisa kama angekuwa ameenda kwenye shughuli. Haya maisha ya ujana, alafu uko idle, huna mahali pa kwenda, uko idle, una nguvu na una muda, utajikuta umefanya mambo ya kijinga. Mtu aliye na jambo kanisani, ule muda wa huru anakuwa kanisani. Ya, kanisani. Kwa hiyo ile kuwa kanisani ni kwamba kuna mahali haupo ambapo ndiko ungekuwa kama sio kanisani. Na ile kuwa kanisani kuna mawazo huna kwa sababu kuna mambo huyaoni. Yes. Kwani wewe ulianzaje kuvuta sigara? Unakumbuka unikumbushe. Ulianzaje kuvuta sigara? Ulianzaje kunywa pombe wewe? Ulianzaje? Ulianzaje kulewa wewe? Nikukumbushe. Kuna wakati ulikuwa free, alafu una muda sasa na huna sehemu ya maana ya kwenda. Kwa sababu watu kuna mahali wataenda tu. Mtu ambaye hayuko active kanisani, ambaye kanisani hana shughuli, kuna mahali yuko active, lazima ndivyo maisha yalivyo. Binti ambaye humuoni kanisani akiwa active, ujue tu kuna mahali ameenda kuchoma nyama. Kuna kikundi anacho kule yuko active. Sababu haya maisha hauko active hapa, uko active kule. Na ni kule ambako unapatikana muda free ndiko unakotengeneza marafiki. Ni kule ambako unapatikana muda ukiwa, kwa sababu kazini uko busy ofisini. Sasa umetoka ofisini sasa ile jioni saa 12. Unaona na jamaa zako pale bar, ila wewe pombe unywi, unakunywa soda Fanta. Ila angalau uko sehemu ambako bia umeiona. Sawa, hujainywa, ile shetani amefanikiwa kukupeleka angalau basi angalau umeiona. Na siku nyingine jamaa zako ishapiga pale, wanaanza kuchangamka. Unaona jamaa huyu waga sio muongaji, leo anapiga kizungu bwana. Amekunywa pombe. Unaanza kuwaza kama pombe inachangamsha. Pombe inachangamsha. Ina ka vibe. Sababu jamaa leo ana vibe bwana. Umeanza kuwaza mambo ambayo usingeyawaza kabisa kama usingeenda pale. Ukishaenda mara sita unasema mimi okay. Hebu niweke kwenye mfuniko tu. Okay. Chungu chungu lakini hebu tena. Okay. Hebu sikio unaishi hapo. Umepiga hatua kidogo. Umepiga baada ya siku 3 4 5 6. Leo sio kwenye hebu kidogo kidogo tu. Tena. Hebu nikena koka. Baada umeanza hakuna mlevi alianza akiwa mlevi, hayupo. Alianza kwenye nini ile? Kwenye mfuniko. Leo anapiga kreti moja peke yake. Ila ni kwa sababu kuna mahali alikuwa. Mimi nataka uyaangalie maisha yako kwa mapana sana. Alafu uone hivi unakuwa. Na haya mambo unayofanya leo ndiyo yataleta matokeo fulani kesho. Mtu akiharibika leo sio mambo amefanya leo. Ile tukua idle, unaenda mahali unakutana na wapumbavu fulani hivi, unajiunga nao, unakuwa mpumbavu kama kwa sita, unakuwa wa saba baada ya muda.
Umeenda pale, unaanza pombe, uzinzi, tabia, hatima. Miaka 20 ijayo, leo unaweza usijue. Leo huoni shida, unafanya mapenzi na vijana wajakuwa, leo huoni shida. Ngoja wakuzeeshe. Uwe scraper. Utachuja dada, utakuwa scraper. Utakuwa scraper. Used. Gari imeshachoka. Dubai wameendesha. Ikaja da pia yaani wewe sio second hand. No, no, no. Ni 10 hand. 10 hand. Amechezewa, amechezewa, akifika 40 anatulia, wanamkimbia wote. Umechuja. Yeah, umechuja dada. Wanapambana mali mpya. Wewe umezeeka 40. Na tayari una mambo mengi kukuhudumia wewe, kuhudumia mpaka wakulipia kodi ya nyumba. Na wanao wawili pia wasomeshe shule. Na mambo hayo. Si ile pale FM simu moja tu. Wewe kodi ikisha unapigia simu. Bwana anasumbua, anasumbua huyu. Sumbufu huyu. Umezeeka hapa sasa. Na kwenye hizi process ulizaa watu wawili. Baba zao mpaka leo kuna ubishi. Hakuna aliyekubali kama yeye ndio muhusika. Watu wamekataa. Anasema umemsingizia, ilikuwa tu siku mbili umemsingizia. Na hata hivyo pia hakuwa na mpango wa kuzaa. Kwa sababu wewe kama mimi nishakwambia mimi kuzaa sitaki. Ama mimi kwamba uitoe. Mimi kulea sasa sijajipanga. Nimejipanga kufanya ngono tu. Kuzaa sijajipanga. Basi wewe utalea. Sasa mtoto wa kwanza na wa pili. Nani atataka aje tena ahudumie na watoto? Nitumie kana mafua. Nani angependa mambo? Si ile pale CB. Achukue. Ila leo huoni hivyo, huoni hivyo. Zeekea kwenye ndoa. Nasikia yani kwenye ndoa ukizeeka no problem. Sababu hakuna, sijawahi kumwona mwanaume baba nataka niache mke. Amezeeka. Wewe umekusikia? Umekusikia wewe? Kama wewe bwana aliachika alizeekaga huyu. Ni zile inaanza hivi, inaanza hivi, unaanza hivi huko kanisani, ila hujishughulishi na mambo ya kanisani. Kwako kanisani ni mgeni wa muda mrefu. Kuna watu tangu Kawe, mimi kuna watu mimi nipo tangu Kawe nipo. Sema tu mpaka sionekane. Wewe ni jini. Yeye ni jini, sio yupi la? Sema tu sionekane, ila nipo. Mimi mbona tangu Kawe? Tu sionekane. Wewe ni jini eh? Jini ndio anakuwepo ila aonekane, sio? Au jini ndio anaone yupo ila aonekane. Sasa mimi bwana nipo tu. Nakaa nyuma kule. Ili ibada ikiisha iwe rahisi kuondoka. Hajishughulishi na jambo lolote. Baada ya muda ataanza tabia ambayo, kwa sababu asipojishughulisha kanisani ataanza kujishughulisha mahali pengine, kule kule atafanya mambo anayoyaona kule, sababu kule ndiko anakopatikana muda wake akiwa free. Ni muda ukiwa huru ndipo unaanza kuwa na mawazo, kwa sababu ya mambo unayaona. Kwa sababu ukiwa kazini wewe uko busy kazini. Hey, leta karatasi hiyo. Niyo. Ghafla saa 11. Hapo una muda mawazo mabaya. Kazi imeisha. Sasa niende wapi? Saa 10:30. Ikale miogo. Koko. Sababu si una ukishakuwa na jambo kanisani saa 10:30 nika stream. Nikahesabu sadaka. Mimi naimba. Niko media. Wewe ni koko ya Coco, samaki samaki, Coco Beach, Sinza. Na unaenda na kwa sababu umeenda huna sasa cha kufanya. Hapa sasa akili sasa iko huru sasa. Mama mbona unayaona utayawaza. Unaona Bathsheba anaoga. Unasema okay. Mke wa nani? Ukaambia mke wa Uria, okay. Anatuma watu kwenda kuchukua mke wa mtu. Ila angekuwa vitani asingefanya kitu hicho. Kwa hiyo sio salama kuwa kanisani alafu ukawa idle. Hebu mwangalie mtu jirani yako, mwambie baba anaongea na wewe. Amekuona vipi wewe? Mwambie baba anaongea na wewe, hiyo tabia ni mbaya, mwambie. Mwambie mambo ya kuwa kanisani alafu ukawa ni mgeni wa kudumu yatakuponza. Mwambie umenielewa? Mtikise, umenielewa wewe? Amesemaje? Amesemaje? Mwambie sio tu kuelewa, chukua hatua. Mwambie sio tu kuelewa, chukua hatua. Amesemaje? Atafikiria. Muulize hatua gani? Asikwambie tu, mwambie hatua gani unachukua, mwambie hatua gani? Amesemaje? Usimjibie swali, amesemaje? Muulize, mwambie chukua, amesemaje? Nyie wote mbili mchukue, sababu nyie wote mko idle. Kwa hiyo nyie kila mmoja ajibu, nyie wote mko idle. Amesemaje? Sasa sijui ulisemaje? Hivi unajua watu wengine waga wanapambana hivi nyie marafiki mnawapataje? Hivi nyie mnapata marafiki? Sababu yeye yani wenzako rahisi kweli kupata marafiki. Sababu kuna mambo kanisani wanafanya tu ghafla tu wanakutana na kwa rafiki yake. Kina jamaa wana upendeleo hapa. Mbona mimi hawanijii? Hakuna mtu atakuijia wewe. Waga sio hivyo. Kwa tukuite. Njoo. Njoo. Piaji. Njoo basi. Naomba niwe rafiki yako. Sawa. Asante. Tuwa marafiki. Unafika uombi, si ndio? Ni kwamba tu kuna jambo mnafanya wote wote pale wana wote tu ghafla tu hivi unaitwa nani? Wote mko pale kwenye step, si ndio? Sema sio hivyo, okay, ni vipi? Baadaye mnakaa pale. Wiki ya pili. Kwa Jackson unakaa wapi? Si ndio? Waga ni hivyo. Bwana, sijakuona jana, ulikuwa wapi? Unaanza pia kuwa ni mtu wa maana kwamba usipokuwepo unatafutwa. Ukiona wewe upo au haupo, hakuna mtu anayekuuliza. Asante. Yaani uwepo usiwepo, hata sisimizi wa kanisa hawakuulizii. Ujue tu yani sisi ni familia. Hii ni familia. Hii ni familia. Ni zaidi ya kanisa, ni familia. Mtoto gani ambaye hata kwenye familia mtu ambaye tu yupo tu, mnamwona muda wa lunch anasogea, akipiga menu anateleza, hatoi vyombo, aoshi vyombo, ni kama jambazi ambaye anakuja. Ni ile kujishughulisha na mambo ya familia yanakufanya unakuwa mwanafamilia, na pia unaanza kujihusisha na wanafamilia. Sababu unaanza kwenye shughuli ya familia, alafu inakuungamanisha na wanafamilia. Amen. Haleluya. Mimi sijawahi kuwa kanisani nikawa idle. Sijawahi. Sijawahi. Na imenisaidia hasa sana. Nikiwa kijana ilikuwa Jumapili. Okay, Jumatatu. Jumatatu Kuna ratiba kanisani Jumatatu na kuwepo. Jumanne ni siku ya vijana na kuwepo. Jumatano ni ibada na kuwepo. Alhamisi mazoezi ya kwaya na kuwepo. Sababu napiga keyboard lazima niwepo. Ijumaa ibada na kuwepo. Jumamosi jioni mazoezi ya kwaya na kuwepo. Jumapili ibada ndio useme na kuwepo. Hiyo sehemu ya ujinga nitakuwepo lini? Umenielewa? Umenielewa? Na kuwepo. Eti nyewe umri huu kanisani wanakuwepo tu wazee, nyie hampo. Uko mahali kwenye pool table au kwenye karata, unaoa kwenye karata. Anabeti anakwambia iombe Man U. Anakuambia iombe Man U ishinde. Ikitiki Man U na zawadi yako. Anabeti. Yaani wa kanisani. Eh? Anacheza pool table siku ya ibada. Sababu kanisani hawepo. Maisha ya kanisani yanaboa kama tu unakuja ili uhubiriwe. Baada ya unagundua masomo haya, masomo yanarudia haya. Wameanza kurudia masomo. Yeah, unakuwa bored. Kanisani lazima kuwe na kitu wewe pia unafanya. Yaani kuna kuwa na jambo wewe unafanya na wenzako. Mimi niko protocol na hilo ni lazima niende kwa sababu leo tuna kikao cha protocol, lazima niwepo. Leo tuna mazoezi ya media ya kurusha drone, lazima niwepo. Leo tuna kikao cha finance, lazima niwepo. Leo kuna mazoezi ya wana wa Asafu, lazima niwepo. Hata tu kwenye mambo ya kawaida, mtu aliye idle waga anaanza kujishughulisha mambo ambayo sio ya maana. Yes. Automatic. Yupo tu. Ndio maana baadhi ya nchi ukikutwa mchana huna kazi unakamatwa. Sababu wewe ni hatari sana wewe. Saa 4 huko mahali wanakukamata. Sababu nyewe ndio bado mtakuwa vibaka nyewe. Yeah. Unakamatwa kupu. Wana wewe. Ni heri ufungwe, yani ufunguliwe jioni. Nisome andiko langu la mwisho afu nimalize. Pasipo nisomee Wathesalonike wa pili sura ya 3 mstari wa 6 hadi wa 12. Tamalizia hapo. Kwa hiyo ile kuwa idle, ile kuwa idle. You are just idle. Idle. In church you are idle. Na wengine hapa naona, wengine naona nyinyi hapa mko idle wote, kipande hiki mko wengi tu. Idle, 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 idle wote nawaona. Nyinyi ndio naongelea. Leo naongelea nyinyi. Cheki walivyonicheki. Yaani mnaonekana tu nyinyi. Yaani nyinyi kama ni serikali mnakamatwa. Unafungua jioni sababu ni hatari kuwa kanisani afu kuna jambo unafanya. Mimi hawajanipangia. Simnipangie kazi, nani akupangie kazi? Mnipangie kazi. Kazi upangiwi. Lazima useme hapa kanisani kitu gani naweza kufanya na wenzangu. Pasipo nisomea afu nimalize. Wathesalonike wa pili sura ya 3 mstari wa 6 hadi wa 12.
Ndugu zangu, twawaagiza katika jina la Bwana Yesu Kristo, jitengene nafsi zenu na kila ndugu aendaye bila utaratibu, wala si kwa kufuata mapokeo mliyoyapokea kwetu. Mwajue wenyewe jinsi ipasavyo kutufuata, kwa sababu hatukuenda bila utaratibu kwenu, wala hatukula chakula kwa mtu yeyote bure, bali kwa taabu na masumbufu, usiku na mchana tukiitenda kazi, ili tusimlemee mtu wa kwenu awaye yote. Si kwamba hatuna amri, lakini makusudi tufanye nafsi zetu kuwa kielelezo kwenu mtufuate. Kwa kuwa hata wakati ule tulipokuwa kwenu tuliwaagiza neno hili, kwamba ikiwa mtu hataki kufanya kazi, basi asile chakula. Maana twasikia kwamba wako watu kwenu waendao bila utaratibu,
Wako watu kwenu he, wako watu kwenu he.
hawana shughuli zao wenyewe, lakini wanajishughulisha na mambo ya wengine.
Hawana shughuli zao wenyewe. Walipokosa shughuli zao wenyewe, kipi kinafuata? Hao ndio wambea. Hicho ni kiwanda cha umbea, ni hicho hapo. Unasikia? Ni kama vile amechumbiwa.
Siku hizi anavyoonekana ameanza kusuka. Mimi namfahamu yule, waga anaenda kusuka. Asukagi. Kapata mtu labda. Hawa na mimba. Mbona kanenepa hivyo, hawa na mimba? Nilikaa naye jirani kama vile ana kichefuchefu. Kuna jambo tunaendelea. Haiwezi kuwa kawaida. Sio, yani sio kawaida. Kwa sababu ile inavyoonekana siku hizi anachoka sana. Baada ya wiki mbili, mbona alitoa mimba? Kwa sababu mwanzoni alikuwa no, hapana, ilikuwa mimba. Ilikuwa mimba ile. Ametoa mimba, ametoa mimba, ametoa mimba. Waambie wagauke basi, waambie. Sababu hana nini? Hana shughuli yake mwenyewe. Huwezi kumkuta mtu mwenye shughuli zake yuko busy ni mumbea. Hayo mambo hayaendi pamoja. Umbea lazima uwe na muda, uwe idle. Na nyie watu wa kanisani, nyie vijana ambao nawaona hamna shughuli, nyie ndio mtakuwa waambia wa kanisani nyie. Si ana kazi. Piga tu umbea. Ndio maana waambea wengi wa kanisani ni watu wa zamani ambao hawana shughuli kanisani. Hao ndio wambea hao. Aikucheki hivi, ambie huyu. Hivi wewe unamuonaje? Mpaka mna muda. Ukimpima mwezi uliopita, ukimpima unaona anaendeleaje? Je, yuko kama siku mimi ninavyomuona? Sababu zamani alikuwa ile ilikuwa na stress. Sababu siku hizi hata omba yake, unajua ingawa sasa hatuombi ila tunawafahamu waombaji. Kwa sababu mtu anapoanza sababu unajua ni shosteni, sisi tunajifahamu, tumepoa tangu siku nyingi. Ila alikuwa moto.
Umepoa.
Kipi kimempozesha huyu? Mambo yake mengi analia. Kuna kitu. Hicho ni kikao ni saa ngapi huyu atauza kitu apate hela huyu? Paulo akaandika bado kuna watu wamekuja kule hawana shughuli zao wenyewe, wanajishughulisha na mambo ya wengine. Endelea, malizia.
Basi towaagiza hao na kuwaonya katika Bwana Yesu Kristo.
Unaagizwa kaka.
Watende kazi kwa utulivu na kula chakula chao wenyewe.
Amen. Kwa unaanza kuona mtu akianza kuwa idle, anaanza kushughulika na mambo ya wengine. Hivi unajua kuna watu wana story za watu wengi. Hivi unajua wewe ukichumbiwa tu, kuna watu yani yeye anakufuatilia tu. Hivi wale ndio nifuatilia sana. Wiki hizi nimewachunguza kanisani, likiongelewa jambo anamwangalia alafu anacheka. Fuatilia. Alafu jioni unaona wamekaa mahali wanapata feedback. Ulifuatilia? We naye fuatilia basi. Mbona kwa mzembe? Leo ungegundua leo. Wewe unakuwaje jamani, fuatilia. Leo ilikuwa siku nzuri sababu leo ungegundua kitu leo. Na anakuja mtu, ndio maana unashangaa huyu mtu huwa hakai karibu yako. Kila leo amekaa karibu yako. Anafuatilia. Anakucheki, anamcheki mtu. Anakucheki wewe mtu fulani. Anamcheki. Baada kisha haraka sana. Uko wapi? Kweli bana. Unajua sio hivyo tu. Lini utafanya jambo, ununue kiwanja, ujenge nyumba? Unajua unakuwa wewe. Lini utafanya mambo yako wewe? Kanisa kama letu lenye mambo mengi, ukianza shughuli za watu, utakuwa na kazi nyingi sana. Ukimaliza mradi huu unaanza mradi mpya. Mradi mpya. Hawa ndio wanazeeka mpaka uzeeni mbea tu. Ni mbibi mbea hasa. Bado anafuatilia mambo ya watoto sababu ni mbea.
Lazima awe na story. Mbea, mtaji wa mbea ni story. Yaani mtaji wa mbea bila story ni sawa na mhubiri bila ujumbe. Kwa mbea akisema kuna story mahali, mbea yuko tayari aende msibani Keko afuatilie umbea ilikuwaje. Sababu amesema huyu mke, huyu aliyefariki kulikuwa na mgogoro kabla ya kufa. Sasa nafuatilia nijue nini. Alala msibani. Yes, watu wanaongeaje? Karibu na ndugu, jamani, jamani, poleni jamani, poleni sana. Hivi ilikuwaje? Akiona nyinyi stori zenu zinaishia mahali, sasa ana miaka 52 huyo. Yuko msibani Keko, anakusanya taarifa, akizipata, Mungu mkubwa, nimezipata. Ni hivi, wale walikuwa pamoja kutokea mgogoro, hasa amefariki, kwa pale kuna tetesi, huyu ndo kamuua, ni tetesi. Inavyoonekana, taarifa ziko Moshi, kwa nitasafiri. Amesema kuna nafasi mbili kwenye Costa, nitasafiri. Mbea imeanzaje? Hana shughuli zake mwenyewe. Waogope watu ambao hawana shughuli zao wenyewe. Kwa kanisani uwe na shughuli unafanya, itakusaidia sana kuwa karibu na Mungu, kuwa karibu na watu wa rohoni wenye mamlaka wa kuongoza, wa kuonye. Inakusaidia sana kupata watu aina yako ambao watakusaidia kutiana moyo na kuelekezana, na itakusaidia sana kupata muda wa free ukifanya mambo ya maana kanisani. Na hiyo yote inakulinda hujiingizi kwenye tabia za kijingajinga. Nisikie amen. Kwa hiyo niishie hapo. Amen. Tuna tukio usiku. Tukio gani? Nani tayari anaanza kuona kama pameanza kuwaka hata kabla? Nani anasema pastor pameanza kuwaka? Kwa ndio maana leo niishie hapo. La Yesu, naomba kwa ajili ya sadaka ambayo Bwana mtu anaitoa wakati huu, na ibariki. Pia Mungu naomba kwa ajili ya mtu huyu, umfanye kuwa imara katika jina la Yesu. Baraka zako, neema yako Bwana iwe juu ya watu wako katika jina la Yesu Kristo. Amen. Nyewe mliosema nyewe, kama una sadaka ilete. Kama una sadaka haina shida, sababu inawezekana mnakaa tena. Mimi kwa kweli nikaa nakosa amani. Kwa kweli. Nisaidieni kutokuamini kwangu. Okay. Basi tutoe sadaka zetu, afu nyinyi ambao mmesema mnifuate.